Watu, kuna vitu vingine kama haujaelewa faida ya kitu ni pale ambapo unaweza kuwa na uvumilivu, utakuwa unatoka na unaenda na unaacha jambo ambalo ulikuwa umelianzisha lililo zuri na ambalo lingekuletea nuru katika maisha yako. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Hii hali hii tunaisema leo kwa sababu tuna hata watu ambao wanasema leo nitaenda Marekani, lakini hata Marekani kuna watu ambao akienda Marekani hata kaa kwa state moja, leo Iowa, kesho Colorado, oh no, Texas, yeye ndio Chicago, wanahamahama hivyo tu. Unasikia kule, nilisikia watu wa kabila wa Kongo wamekuwa wengi, sijui nasikia kule, naona kule African wamekuwa wengi. Sasa unataka mahali kuna wanani wengi? Haleluya, wako wengi, lakini ofisi za kufanya kazi ziko nyingi, na kila mtu anafanya kazi yake, na kila mtu ana bosi wake, na kila mtu analipwa kwa wakati wake. Sasa inakuhusu nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile hali tu ya watu kutokupenda kutulia, kuvumilia ili amalize jambo ambalo alilianzisha. Wanaoenda Canada ni hivyo tu, mara Toronto, mara kesho unasikia ameshakuwa sijui nini Quebec, hivyo tu. Haleluya. Mara alikuwa Sydney, alishakuwa Perth, alishakuwa Melbourne, Australia yote anaimaliza. Asa, wapendwa, haya maisha hatutamaliza dunia yote. Amen, amen. Ndio maana Mungu ameweka mipaka. Haleluya. Yaani kuna mahali ambapo utakaa ukafanikiwa na mambo yakaenda. Haleluya. Cha msingi omba Mungu akuongoze. Na Mungu akishakuongoza, nenda mahali fulani, fika, tulia, kaa kwa wakati wa Mungu atatimiza alilolianzisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie kwanza ni nini ambacho Daudi angekosa kwa Mungu kwa sababu ya kuacha sanduku la agano kwa Obedi Edom. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walishaacha tu maofisi sehemu fulani. Haleluya. Kale ndo kalikuwa ka business kako. Umekaanzisha vizuri. Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo. Kale ka mwanzo kadogo kale ndo kanafanyaga mtu kesho kesho kutwa unakuwa mtu mkubwa. Amen, amen. Ndio. Samueli wa pili sura ya 7 mstari wake wa 11 hadi 16. Kimbia haraka. Na ununue Biblia kubwa kwa sababu ya macho yako. Amen.
Samueli wa pili sura ya 7 mstari wa 11. Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Naam, kama vilivyokuwa tangu siku ile nilipowaamuru waamuzi wawe juu ya watu wangu Israeli, nami nitakustarehesha mbele ya adui zako wote.
Ndio.
Tena Bwana anakuambia ya kwamba Bwana atakujengea nyumba, nawe siku zako zitakapotimia ukalala na baba zako, nitainua mzao wako nyuma yako atakayetoka viunoni mwako, nami nitaufanya imara ufalme wake.
Shikeni mtoto tafadhali. Shikeni mtoto.
Yeye ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu, nacho kiti cha enzi cha ufalme wake nitakifanya imara milele. Mimi nitakuwa baba yake, naye atakuwa mwanangu.
Ndio.
Akitenda maovu nitamwadhibu kwa fimbo ya binadamu na kwa mapigo ya wanadamu.
Ndio.
Lakini fadhili zangu hazitamuondoka kama vile nilivyomwondolea Sauli, niliyemwondoa mbele yako. Na nyumba yako na ufalme wako
Na nyumba yako na ufalme wako
vitathibitishwa milele mbele yako, na nacho kiti chako kitafanywa imara milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa nisikilize vizuri. Amen. Biblia inasema hivi. Unajua Biblia kuna wakati imeandikwa hivi. Imechapishwa. Wacha niseme uchapishaji. Amen, amen. Kuna wakati imechapishwa hivi. Mambo ya mbele unakuta yalichapishwa nyuma, ya nyuma yamechapishwa mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia inasema wakati ambapo Mungu alimsaidia Daudi kupigana vita dhidi ya maadui zake wote, ukisoma mstari wa kwanza wa hii sura ya 7, akajenga nyumba ya mierezi, nyumba nzuri, akakaa ndani yake.
Alafu baadaye akajutia, kisha akamuita nabii Nathani, akamwambia Nathani, angalia, kuna jambo ambalo aliko sawa. Ni kwamba mimi naona ninakaa katika nyumba ya mierezi, lakini sanduku la Bwana bado linakaa ndani ya mapazia. Amen, amen. Kwa hiyo akawa na nia ya kutaka kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya sanduku la agano, kwa ajili ya Mungu. Amen, amen. Nathani akamwambia, Mungu ameshakupatia kila kitu. Wewe fanya kile ambacho unaona kuwa ni jema moyoni mwako. Kama utajenga nyumba, jenga tu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nao. Mfalme akachukua ile initiative ya kutaka kujenga nyumba kwa ajili ya jina la Bwana. Wakati ambapo alizungumza na nabii, Biblia inasema ya kwamba usiku ule Mungu akamtokea Nathani nabii, akamwambia hivi, nenda umwambie Daudi mfalme wa watu wangu, tangu nimeanza kutembea na wana wa Israeli tokea enzi za mababa zao, tokea wakati huu nimewatoa katika nchi ya Misri, hakuna wakati ambao niliwahi kuambia waamuzi wao wanijengee nyumba nzuri, sijawahi. Nimeridhika kukaa ndani ya mapazia na katika hema ya kukutania. Lakini kwa sababu wewe umekuwa na wazo la kujenga nyumba kwa ajili ya jina lako, na mimi ninafanya agano na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakujengea nyumba, nitakupa jina kubwa kama walilo nalo wafalme wengine wa dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akaanza kumbariki Daudi kwa maneno kutokana na ile wazo ambayo Daudi alikuwa nayo kwa ajili ya Bwana. Unanisikia vizuri mtu wa Mungu? Nataka unielewe hapa kwa sababu hapa ndio kuna ngoma hapa. Kwa hiyo mwambie hivi, nitakuwa pamoja naye kama nilivyokuwa na wana wa Israeli siku zote, na hawa watu nitawapa mahali pao, wala hawatakimbizwa tena na adui zao kwa mahama. Na kwa sababu hiyo nitamjengea nyumba, na hata kama yeye atafika wakati wa kufa, agano langu na yeye litaendelea kwamba watoto wake, haleluya, ambao watakuja katika viuno vyake, fadhili zangu zitaendelea kuwa juu yao, na mwanaye ambaye atatoka katika viuno vyake ndiye atakayejenga sasa nyumba kwa ajili ya jina lao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sasa Daudi akatengeneza mahali pazuri katika mji wa Sayuni ili aweze kuhamisha sanduku la agano la Bwana kutoka kule ambako lilikuwa lije katika capital city ya Israel. Bwana Yesu asifiwe sana. Akatengeneza ile sehemu. Alipotengeneza mahali pazuri, akachukua sasa watu wale wakubwa wa Israeli waende wachukue sanduku. Bwana Yesu asifiwe sana. So remember, yeye ameshaahidiwa na Bwana, nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi kwa sababu ya hilo wazo, nitakutenda hiki, nitakutenda hiki. Hizo zote zimebaki kuwa bado ni ahadi ambazo hazijatimia bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zinapaswa zianze kutimilika katika maisha yake, hatua baada ya hatua. Kwa hiyo akatoka katika mji wa Daudi akaenda mahali ambapo sanduku lilikuwa, akachukua sanduku ambalo kama angelifikisha katika nyumba yake, yale mambo ambayo Bwana aliyasema kwa ajili yake yangeanza kutimilika moja baada ya nyingine, moja baada ya nyingine. Sasa walipofika njiani katika ile safari ya kuhamisha sanduku, kukawa na lile tukio ambalo tumesoma, Uza akapigwa na Bwana kwa sababu ya ujinga wa Uza. Yale yalikuwa ni mambo ya Uza, hayakuwa yanahusiana na Daudi wala ya ahadi ya Mungu kati ya yeye na Daudi haikukuwa inahusiana na mambo ya Uza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize nikwambie, yapo mambo mengine yanahusu watu wengine, hayakuhusu wewe. Tatizo lako ni pale ambapo kwa sababu huyo alishindwa na wewe unasema hapa watu hawawezaki na mimi nitashindwa. Basi wewe ni wewe, yeye ni yeye. Agano la Mungu kwako ni lako, ahadi ya Mungu kwako ni yako, haihusiani na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Na majority ya watu ambao wanatoka katika njia za Mungu wanatoka kwa sababu ya mambo ya watu wengine. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Sikiza. Biblia inasema wamefika njiani, ameshafanya kila kitu, lakini kwa sababu ya kifo cha Uza akaacha sanduku akaenda. Wakati aliacha sanduku, sanduku lilikuwa na mbaraka wake. Andiko linasema mahali ambapo lilifika, Na kwa sababu lundo lilikuwa baraka za Daudi, likaanza kufanya kazi. Alikutaka kungoja liko kwa Daudi au aliko kwa nani? Kwa Daudi. Lilipofika kwa Obed-Edomu likaanza kutapika baraka. Likaanza kutapika baraka. Ile ambayo ingeanza kuonekana katika nyumba ya Daudi ikaanza kuonekana katika nyumba ya nani? Ya Obed-Edomu. Mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Na kama watu wasingemwambia ingeendelea mwaka wa kwanza, mwaka wa pili na mwaka wa tatu. Na mimi ninataka nikuulize swali. Hivi unaweza kukumbuka vizuri kuna mambo mangapi ambapo mpaka sasa haujui? Lakini kuna mahali mtu anabarikiwa mwaka wa 4 sasa hivi, ila wewe haujui. Uko hapa unaanza jambo lingine upya, hautaki kujua kama kuna jambo ambalo Bwana alikuwa amekwambia umfanyie ili na yeye pia aweze kukufanyia. Wangapi wana ahadi za Bwana juu ya maisha yao jioni ya leo? Haleluya. Wangapi wana ahadi za Bwana juu ya maisha yao na ambao bado wangali wanaendelea kufanya kile ambacho Bwana alisema wakifanya? Bwana alikwambia nifanyie kazi na mimi nitakubariki. Wangapi mpaka sasa wako katika ile kazi ambayo Bwana anataka wamfanyie? Bwana Yesu asifiwe sana. Ulipotoka mahali ambapo Bwana anataka ufukue uzibe pengo, Bwana akasimamisha mtu mwingine. Ule mbaraka wako, kuna mtu anakula leo, anakula kesho, ana miaka 4, 5, 6 anakula, lakini wewe uko huku unatangatanga kwa ofisi za UN, ofisi sijui za City Council, ofisi sijui za nini, lakini kuna mtu mahali. Mungu akusaidie. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Mungu akinipa neno mbona ninatoa hivyo tu? Kwani shida iko wapi? Haleluya. Si bora usikie. Amen, amen. Ona tu sehemu tutakutanana huko mbele ya safari utanisaidia. Haleluya. Ona, Mungu hajatuita bure. Mungu ametuita na kusudi. Mungu ametuita kwa kusudi maalum. Haleluya. Mimi nikupe ushuhuda wangu kidogo tu. Mimi wakati nilipookoka ndo nilijuaga Mungu haitanagi bure. Wakati niliokoka, Mungu alinipatia kazi ya kufanya. Amen, amen. Mungu aliniambia tu kabla sijaanza kitu chochote tu kwa kinywa cha mchungaji. Akaniambia wewe ni mchungaji. Amen, amen. Wewe ni mchungaji. Lakini kabla niambie habari za uchungaji, jambo ambalo aliniambia mara ya kwanza, aliniambia hivi, hicho kipaji cha uimbaji ni mimi ndo nilikiweka ndani mwako na nilikuwekea hicho kwa ajili ya utukufu wa jina. Ukinitumikia kwa huo uimbaji nitakubariki. Sijawahi kusahau hilo. Ndio maana hata nikiwa mchungaji wa kanisa la watu milioni, sitaacha uimbaji, kwa sababu mara ya kwanza kusikia ahadi ya Mungu ya kwamba atanibariki ilikuwa ni kupitia uimbaji. Aliniambia ukiendelea kukinimbia kama ulivyoimba kule dunia na uongeze nguvu, nitakubariki. Alafu nitakupeleka mataifa. Kwa hiyo mpaka sasa ninaimba si kwa sababu watu wengine wanaimba. Ninaimba kwa sababu ndani ya uimbaji muna baraka zangu. Amen, amen. Na Mungu akaniambia aina ya uimbaji anaotaka nimfanyizie. Ndio maana mimi nina tabia moja kwa wale wamekaa karibu nami kama mtumishi wa Mungu anaweza kushuhudia. Mimi siko kigeugeu, mimi sikumbwi na upepo. Amen, amen. Mimi nikifanya kazi ya uimbaji siendaki na mfumo ati siku hizi wanafanya hivi na mimi niko pale. Amen, amen. Na stick katika aina ya uimbaji wangu. Kile ambacho najua hiki ndio Mungu anataka kusikia kwangu. Na nikikifanya kile tu, nikimaliza kufanya, nasikia watu wanasema unatubariki. Amen, amen. Naelewa kwamba sijatoka katika mapenzi ya Mungu. Amen, amen. Shida ya wengi hapa waimbaji tulio nao katika kizazi hiki, akisikia tu aina fulani ya wimbo ndio ilivuma, wote wanamia huko, wote wanama huko. Amapiano ikikuja wote wanamia amapiano wote. Ikikuja sijui nini wote wanamia huko. Sasa nyinyi ni akina nani? Lazima ukuwe na identity. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Aina gani ya ujumbe ambao Mungu amekupatia kama mtumishi wa Bwana? Ulikuwa unahubiri neno nzuri na watu wanabarikiwa, watu wanaogopa dhambi, Watu wanaanza kutubu, watu wanarejelea Mungu. Lakini tangu ulianza kujua magari yanapatikana kwa sababu ya barikiwa, utaenda Dubai na wewe umebadilika. Leo unaanza can I prophesy? Mungu akubariki. Twa. Kibodi inasema twa. Na ziki tiki tiki twa. Ulishabadilika kwa sababu najua siku hizi washirika wanapenda vitu kama, lakini swali ni je, Mungu anataka nini kutoka kwako? Haleluya. Mungu anataka nini? Kwa sababu hapo ndio Mungu anakungoja mpaka sasa. Ukirudi tu anasema tena mwanangu amerudi katika njia yangu. Bwana Yesu asifiwe. Aseme mtumishi amerudi penye ofisi yake. Haleluya. Tunakumbwa sisi sote. Tukitunga nyimbo, adui zangu wakome, wataisoma namba, mwaka huu walionidharau watanisalimia. Kila mtu ana wimbo uko hivyo. Kila mtu uko hivyo. Mpaka nauliza, wewe tangu ulianza kupiganiwa na Mungu na maadui kwa maadui, mpaka sasa hujaona ushindi wa Mungu, hata uimbe wimbo wa kumtukuza Mungu. Baba uko wapi? Pigana nao wanao. Tangu ulianza kumpiganisha Mungu na watu wake aliowaumba, ni lini ambapo Mungu atatukuka kwa maisha ya wale watu? Wewe ni kuchonganisha Mungu na watu wake tu. Mungu uwafanye hivi, Mungu uwafanye hivi. Au ni kazi ya mikono ya Mungu wao, ni watu wake. Mwanzo mimi sijui kama watu wanakuwa wanasema hivi, unafikiria peke yako ndio mtu wa Mungu? Hata ule unaosema ataandikwe ni wa Mungu. Haleluya. Sasa Mungu anakuangalia, anasema na wewe jana ulikosea mtu mwingine, ningekutandika jana, leo ungekuwa naomba hayo maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanze kuelewa mambo. Haleluya. Kuna mahali ambapo Mungu anakungoja. Kuna mahali Mungu anakusubiri, anakuhitaji. Kuna mahali ambapo Mungu, kuna kitu ambacho Mungu anasubiri. Kuna neno ambalo ukisema Mungu anasema umegusa moyo wake. Lipo neno, lakini uliacha yale maneno ambayo ukiyazungumza Mungu mahali alipo anasema this is my servant. Lakini umeingia kwa maneno ya watu. Mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Imeandikwa wapi? Haiko. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unajua hii mambo hii ya kukumbwa kumbwa hii na watu hii imeharibu injili mpaka kuna vitu vingine tunaanza kuvisema ni maandiko na sio maandiko. Haleluya. Tuko sawa? Biblia inasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Wapi? Sio Biblia imesema hivyo. Wewe ndio umesema. Ulisikia kwa wahenga. Biblia inasema tuwe na umoja. Biblia inasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Ukiandika hivyo una uhakika itatoka ndani ya Biblia. Ulisikia mtu fulani amesema, sasa ukakariri. Na wewe bila kusoma Biblia ukafika na wewe maandiko. Biblia inasema umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Mti wenye matunda ndio utapigwa mawe. Hiyo ni wahenga, achana na hizo. Wewe soma Biblia. Amen, amen. Biblia inasema kwamba ikiwa walifanya hivi kwa mti mbichi, kwa mti mkavu watafanya zaidi. Ndio. Sasa wewe unaanza kusema kama ulipigwa mawe jiangalie vizuri, ulitaandikwa una matatizo. Kwa unafikiria Wayahudi walitandika Yesu mawe bure? Alikuwa na shida na wao. Aliharibu biashara yao. Kwani unafikiria wanachukua mawe bure? Wao wana imani yao, unakuja na imani yako unaanza wakose kukupiga mawe. Lazima ueleweke kwanza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kisha wewe unaanza, oh, mtu wenye matunda, ukiona wanafanya hivyo ni sawa. Angalisho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wanawazisha mambo wasioona faida yake. Na wako wengi. Amen, amen. Epuka kuanza jambo alafu uone faida yake. Kwa sawa? Mungu akusaidie. Bridget. Mungu akusaidie, si ndio? Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 30 hadi 31. Inasema nini?
Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa 30 hadi 31.
Ndio. 31.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Utaposa mke na mume mwingine atalala naye.
Utaposa mke na mume mwingine atafanya nini? Kuposa inamaanisha nini? Kuchumbia, si ndio?
Utachumbia mke na mwanaume mwingine atafanya nini? Atalala naye. Ehe.
Utajenga nyumba usiikae.
Utajenga nyumba lakini hautakaa ndani yake. Ehe.
Utapanda mizabibu usitumie matunda yake.
Utalima shamba na utapanda, lakini mali mizabibu itavunwa, hautakuwepo. Ehe.
Ng'ombe wako atachinjwa mbele ya macho yako, usile nyama yake. Utanyang'anywa punda wako mbele ya uso wako kwa jeuri, usirudishiwe. Kondoo zako watapewa adui zako, usipate mtu wa kukuokoa.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Tunaona kuna watu ambao wataweza kufanya vitu ambavyo hawataona faida yake. Amen, amen. Kwanza sasa kutafakari sasa. Aseme utachumbia mke. Manake hii ni alama ya kwamba kuna watu wengine kazi yao ni kuanzisha tu, lakini mahali ambapo mambo yanaishia hawana habari. Sasa katika maisha yako umeanzisha mambo mangapi na umemaliza mangapi? Swali la kujiuliza very simple ni hilo tu. Na kama haujamaliza, ni faida gani ambayo umeipata pale ambapo haukumaliza jambo? Amen, amen. Ni wazi, ni neno la Bwana. Mtu yeyote anayeanza jambo ambalo hatamalizia hana faida ya lile jambo. Na wacha nikwambie, hii tabia ya kuanzisha mambo ambayo hayafiki mwisho huwa yanakatisha tamaa, yanavunjaga moyo, na ndio yanayosababisha wengine wanafika mpaka hatua ya kujitoa uhai. Haya mambo yanaonaga, ndio ukikutana na manabii wa uongo wanaanza kukwambia uko na roho ya rejection, uko na roho ya kukataliwa na watu. Ndio maana ukianzisha kitu hauwezi kufikisha mahali fulani. Unaona kitu kama hicho, wakwambie ukweli, ni jambo liko, hakuna roho fulani pale. Ni hali ya mambo ambayo unayafanya na jinsi ambavyo unafanya mambo. Vyanzo vyetu pia mara nyingi vina determine mwisho wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Imagine tu ulianza kuolewa na watu wanajua unapaswa kufanya nini? Kuolewa. Mwisho wa siku inapotea, inaenda tu hivyo hivyo. Haleluya. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili tena inafanya nini? Inaanza. Mwisho wa siku inafanya nini? Inaenda. Shetani akikuja na akili zake mbovu, anaanza kukwambia angalia tu. Unajua hata anti yako. Unajua hata anti yako. Amen, amen. Unajua anti yako we. Si unakumbuka yule anti yako wa mahali fulani anakuwa ameolewa? Hapana. Aha. Okay, unakumbuka yule mwingine wa Bujumbura? Na yeye yuko namna gani? Aseme hapana. Oh, sikiliza sasa. Yule wa Kakamega naye unaonaga yuko aje? Ni cha kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Automatically amekupanda mbegu mbaya kiasi kwamba umeshasema wewe na ndoa hamtawahi kukutana tena. Kwa hiyo akija mwanaume wa aina yeyote ambaye anakuja kukudanganya, unaingia box na una change maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kipata mshauri mbaya anakuambia nenda kwa mganga, unaenda kwa nini? Kwa mganga. Kwa sababu lazima usikuwe kama manti zako. No, wakati ambapo Daudi alijua ya kwamba mbaraka wa Obed-Edom ulikuwa ni wa kwake, alitambua kosa alilolifanya yeye, alirudilia pale ambapo aliharibishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alirudilia pale ambapo mambo yaliharibikia, maana alikuwa ameambia Mungu, nimekujengea sehemu na ni lazima nihamishe ili sanduku lije mahali hapa. Kwa hiyo baraka zifike kule, zisionekane kwangu, ni kwa sababu sijafanya hili na sijafanya hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Shida si kwamba umechumbiwa sana au umechumbia sana. Shida ni kwamba unachumbiwa aje na unachumbia aje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kunisikiliza sasa vizuri, nikusaidie ndani ya maisha yako. Biblia inasema hivi, mpiti zenu wana wenu msiwaoze wana wenu binti zao, na wala binti zenu msiwaoze kwa wana wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa wanaokatazwa ni wana wa Israeli. Inamaanisha kwamba binti aliyeokoka, aliyepokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatakiwi kuolewa na mwanaume asiyesimama katika Kristo Yesu. Haleluya. Na wakati umeanza hivyo kwa sababu ya tamaa yako, kwa sababu umeona position yake iko aje, sijui iko hivyo, Ujue ya kwamba umeanza safari iliyo kinyume na mapenzi ya Mungu, na kwa sababu Mungu anakupenda kuzidi unavyopenda ndoa, ataiharibia njiani. Haleluya. Tatizo letu tunafikiria sisi tunapenda vitu sana, lakini Mungu anatupenda sana. Amen. Mungu anatupenda sana. Na kama kuna kitu ambacho kina thamani mbele ya macho ya Mungu ni wewe na mimi. Sasa hivi vingine vyote hivyo au sio kitu mbele za Mungu. Kama wewe hauko sawasawa na mapenzi yake, haoni kitu chochote ambacho kinaweza kukusaidia. Maana Mungu anaamini ya kwamba chochote ambacho kinaweza kufika katika maisha au katika mikono ya mtu asiyetembea sawasawa na mapenzi yake kinaweza kikamdestroy. Ndio Bwana anasema tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kuko vitu vingine wewe hukutakiwa kung'ang'ania, vilitakiwa vikufuate tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unang'ang'ania tu. Amen, amen. Unaona sasa pale msingi wa kazi yako, msingi wa hiyo mahusiano uko wapi? Haleluya. Sababu kama sio msingi wa Mungu, Mungu atabomoa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu imagine tu mimi wa hivi tu. Saizi nahubiri injili na mnasema amen. Nipotee tu juu ya kitu, alafu Mungu anakubali. Mungu hawezi kukubali hivyo. Atakubali kile kitu nikipoteze ili niwe ninasimama hapa kumhubiri yeye. Sasa wewe angalia vile vitu vyenye wewe unataka vinaweza kuifanya hiyo kazi ya Mungu ambayo wewe unaifanya. Ona vyenye wewe unaifanya vizuri sasa. Kwa mfano. Haleluya. Tunaona kama wewe ndio Mungu anatafuta. Sasa wewe unapenda vitu, penda kwanza Mungu. Mungu ana vitu kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naambiaga watu, Mungu ona uzuri wa Mungu si kama mababa wa dunia hii. Baba wa dunia hii anaweza akakuzaa na yeye mwenyewe anakupatia pressure. Akwambia unangoja nini kwangu? Utasekea hapa kwangu. Unafanya nini? Wenzako wote wameshaoa, wenzako wote wameshaolewa, utahama lini? Hawa ni wazazi wa dunia hii. Haleluya. Lakini Baba wa mbinguni akishajua umehitimu, umeenea, umetosha mboga, yeye mwenyewe anaenda katika gala lake, anatafuta mwanaume mmoja wa maana, saizi yako. Yeye mwenyewe ndiye anakuletea, anakuja anakupatia, anasema binti yangu, this is the man for you. Sasa huyu baba yetu huyu yuko poa na sisi. Haleluya. Sasa tuna baba yako anakuambia nenda, na hajakuwa hana mume kwa ajili yako, hana mke kwa ajili yako. Ndio maana wengine tunaenda kuoa maumbwa mwitu, tunaolewa na maumbwa mwitu kwa sababu ya presha ya wapendwa wetu wenyewe. Mpendwa wa kweli ni Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulianza aje? Unaishia aje njiani? Ulianza vibaya. Kuna mali ulikosea. Kuna sauti ya Mungu umeiacha. Rudia tu pale. Ukirudia utakachokianzisha kitafika wapi? Na kikifika mwisho lazima utaona faida. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaanza kazi sawa. Kwanza biashara sio vibaya. Hata Biblia inasema wazi, asiyetumika na asile. Amen, amen. Kwa mimi napenda sana mtu anayefanya kazi, lakini sio kila kazi. Acha kutembea na misemo ya wahenga, mdharau kazi hufa masikini. Hiyo ni ya wahenga, sio Biblia. Haleluya. Zipo kazi kwa ajili yetu na kuna kazi kwa ajili ya mataifa. Haleluya. Ndio, sio kwa sababu Biblia inasema kwamba nani asiyetumika na asile, ndio wewe ule na kimini skirt unaingia kwa baba, unaanza kudumu watu na sufuria ya pombe pale, uko naye, unakaa pale, unapeana pale, umekuwa waiter. Wewe una support ukuwe usher wa kanisa la Mungu, unakuwa waiter kwa club. Ati kwa sababu hata Biblia inasema asiyetumika na una matatizo. Haleluya. Biblia inasema kazi ndio zitutoe katika uwepo wa Bwana. Hapana. Unaonaje ukisimama pale mahali pa mchungaji anakaa, alafu unavaa kile kibaji, kile kinani kibaji kinakuaga hapa hivi, ama unaweka baji fulani hapa hivi, inaandikwa usher, uko nacho pale. Katoto kakitaka kufanya fujo unakachukua unakapeleka pale. We kazi yako Badala ya kusaidia wana wa Mungu, unaenda kusaidia walevi kule. Watu wazima wametelekeza familia zao kule. Ndio unang'ang'ana nayo unasema, na leo amelewa sana, simama na wewe kaa hivi, fanya hivi. Hiyo ndio ilikuwa kazi yako kweli? Una uhakika huo urembo wote ulio nao Mungu anaweza kukupatia tu upeleke kwa klabu kule? Hata wewe hivi jiweke kwanza pa nafasi ya Mungu. Ule uzuri wote ulio nao. Neema. Ule uzuri wote kwa klabu unaona unaenda.